Na akamwambia Musa, moyo wa Farao ni mzito, anakataa kuwapa watu ruhusa waende zao. Mwendee Farao asubuhi, tazama atoka kwenda majini, nawe simama karibu na ufuo wa mto ili upate kuonana naye, na ile fimbo iliyogeuzwa kuwa nyoka utaichukua mkononi mwako, nawe mwambie, Bwana Mungu wa Ibrania amenituma nije kwako kusema, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia jangwani. Nawe tazama, hujasikia hata sasa? Bwana asema, katika jambo hili utajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Tazama, nitapiga haya maji yaliyo mtoni kwa fimbo hii niliyo nayo mkononi mwangu, nayo yatageuzwa kuwa damu, na hao samaki walio mtoni watakufa, na huo mto utatoa uvundo. Nao Wamisri watachukizwa kuyanywa maji ya mtoni. Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, shika fimbo yako, kaunyoshe mkono wako juu ya maji ya Misri, juu ya mito yao, juu ya vijito vyao, na juu ya maziwa ya maji yao, na juu ya visima vyao vyote vya maji, ili yageuke kuwa damu. Nako kutakuwa na damu katika nchi yote ya Misri. Lakini waganga wa Misri wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, na moyo wake Farao ukawa mgumu, wala hakusikiliza kama Bwana alivyonena. Farao akazunguka na kuingia nyumbani mwake, wala hata hilo hakuliweka moyoni. Wamisri wote wakachimba chimba kando ya mto ili wapate maji ya kunywa, maana kwa kuweza kuyanywa yale maji ya mtoni. Zikatimia siku 7 baada ya Bwana kupiga ule mto. Endelea kusubscribe kwa ajili ya stori zaidi.